Kama Mheshimiwa Rais anapita mjini, magari yote yanasimama na magari yetu tunakaa hata nusu saa, utasikia watoto wanaanza kupiga kelele, unajua sasa nenda, si unajua kuongea na Yesu asifiwe. Kwa baadaye inabidi msubiri, baada ya masaa mawili namalizia chai nyumbani, baadaye anapita, basi na nyinyi mnapita. Na ndivyo Mungu wetu alivyo, asikudanganye mtu. Mungu ni mfalme. Tabia ya wafalme kuwa hawana haraka, na Mungu ni Mungu ambaye anahitaji subira kubwa kutoka kwetu. Kwa unaposema Baba unaweza mambo yote, ndani yako lazima uamini pia, uwe tayari kumsubiri Mungu. Bwana Yesu alikuja kutukomboa. Miaka 30 hajamkomboa mwanadamu hata hizi. Miaka 3 ya mwisho akaleta ukombozi. Abraham aliitwa na miaka 75. Miaka 25 alikosa mtoto. Alafu alipofika miaka 99 ndio akapata mtoto anaitwa Isaka. Ndio akapata na uzao mwingine, akazaa na watoto wengine. Leo tuna taifa la Israeli. Mungu ni Mungu wa kuwa na subira, na usiwe na haraka na Mungu. Ni kama, ngoja nikwambie kitu kizuri nielewe. Ni kama mbegu ya mti ambayo imepandwa pembeni ya barabara au umepanda, ngoja Wagogo sasa hivi wanapanda mazao, mahindi, maharage na kadhalika. Umeshamuona mtu anaenda kwenye shamba na angalia eti chini huku mbegu sijui imeanza kuota. Kila siku anachungulia. Maadamu umepanda mbegu ya maombi, lini mwachie Mungu, wakati gani mwachie Mungu, lakini yeye atafanya, na siku moja utaona mti huo ukiota. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba yeye anayekaa katika nyumba ya Bwana atafananishwa na mti uliopandwa pembeni ya nini? Mto, ambao unazaa matunda yake kwa wakati, na jani lake alifanya nini? Halinyauki. Na kila atakachofanya kitafanya nini? Fanikiwa. Zaburi 1:3-5. Kwa naomba utambue, tunamtumikia Mungu ambaye ana tabia zake, ana sifa zake, ana utaratibu wake. Unajua, wakati wa Israeli wanajenga hekalu, walizani kwamba eti lile hekalu Mungu ataliheshimu, hivyo halitabomolewa siku moja. Lakini akaja mwanaume anaitwa Nebukadneza akaliangusha hekalu kama lilivyo na dhahabu zake na kila kitu chake, na Mungu akawa mbali. Kwa naomba nikwambie, Mungu hana haraka, lakini Biblia inasema hao wamchao Bwana Mungu atawajalia neema ya haja za moyo wao, atawajalia neema ya haja za mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maneno ya utangulizi, ninaomba pamoja ufungue nami Zaburi ya 78. Zaburi ya 78. Haleluya. Wengine tumelala saa 8 usiku, tumeamka saa 10 usiku. Lakini bado tuna nguvu. Haleluya. Kuna wakati unaanza kuhisi mwili unajitengeneza vizuri, lakini umelala masaa mawili matatu. No problem. Kama kuna kitu unatakiwa ukifanya kwenye maisha yako, Mungu akupa neema. Ukiwa na nafasi ya nguvu ya kufanya kazi, fanya kazi. Hujui kesho na nini. Kwa ubora utumie leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Zaburi ya 78 tutasoma 1 mpaka 20 na baadaye kesho tutaendelea tena. Tutakuwa tunasoma 20 20 kwa sababu ni ndefu sana. Haleluya. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu.
Ninyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu.
Tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu,
Tegeni masikio kwa
na nifunue kinywa changu kama kwa mhitaji, kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia.
mithali, niyatamke mafumbo yasikia ambayo baba zetu walituambia,
Hayo hatutawaficha wana wetu, wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake, na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
tukiwaambia sifa za na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyo,
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo, na sheria aliiweka katika Israeli, aliwaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa Wasimame na kuambia wana wao, wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake.
maana alikaza aliiweka aliwaamuru wawajulishe, ili wawe
Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengenezea moyo, wala roho yake haikuwa na amini na Mungu. Wana wa Efraimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita. Hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kunenenda katika sheria yake, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha. Mbele ya baba yao alifanya mambo ya ajabu katika nchi ya Misri, konde la Soani. Alipasua bahari akawavusha, akayasimamisha maji mfano wa chungu. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Akapasua miamba jangwani, akawanyweshwa maji mengi kama maji ya vilindi. Akatokeza na vijito gengeni, akateremsha maji kama mito. Lakini wakazidi kumtenda dhambi. Walipomwasi aliye juu katika nchi ya kiu, wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Naam, walimwambia Mungu wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula? Akamwangalia, akawaandalia watu, atawaandalia watu wake nyama. Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika, moto ukawaka juu ya Yakobo, hasira yake ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakutumainia wokovu wake. Walakini aliamuru mawingu juu, akaifunga milango ya mbingu, akaifungua milango ya mbingu, akaonyeshea mana ili wale, akawapa nafaka mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa. Aliwapelekea chakula na kuwashibisha. Aliupelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza Kusi kwa uwezo wake. Akawanyeshea nyama kama mavumbi, na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Akawaangusha kati ya matoe yao pande zote za maskani yao. Wakala wakashiba sana, maana waliwaletea walivyotamani. Hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali kinywani mwao. Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Pamoja na hayo, wakazidi kutenda dhambi, wala hawakuiamini maneno yake ya ajabu. Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi, na miaka yao kwa hofu ya kuwastusha. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza mambo makubwa manne katika somo hili. Unajua, mtu ambaye anaweza kuelezea jambo hili vizuri ni mtu anaitwa Mathayo. Wale ambao mnasoma Biblia, Injili ya Mathayo inamfananisha Yesu na Musa. Inamfananisha Bwana Yesu na Musa. Bwana Yesu alijaribiwa na majaribu manne na Shetani. Na majaribu makubwa alijaribiwa nayo mojawapo ilikuwa ni chakula, akiwa na njaa. Na vile vile wana wa Israeli walimjaribu Mungu kwa nini? Chakula. Wana wa Israeli walishindwa, lakini Yesu alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akamwambia wamjaribu Mungu, akamwambia ruka, Mungu atatuma malaika wake. Akasema msimjaribu Bwana Mungu wako. Na akakoti kitabu cha safari ya Israeli kwenda mbinguni. Wapendwa katika Bwana, tuna Musa wetu leo anaitwa nani? Yesu Kristo, kwa ajili ya kututoa kwenye nchi ya Kanaani, ya nchi ya utumwa ya shetani, kutupeleka katika utukufu. Njiani mwana wa Israeli, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akasema mimba sio ugonjwa, kwa sababu Waisraeli walipata mimba na ujauzito wakiwa wanatembea njiani gharani miaka 40, lakini njiani hakuna aliyeugua, hatukuona mtu amepata malaria wala magonjwa. Ndio maana nasema magonjwa sio Sio wote muitao Bwana Bwana watakaenda wapi? Kule mbinguni. Utafika hatua utashindwa kwenda katika mbingu. Lakini kumbuka Bwana Yesu alizaliwa akakaa chini, akiwa chini ya miaka 2 akataka kuuawa. Musa naye alipozaliwa alipelekwa mtoni kwa ajili ya kusubiri. Bwana Yesu alitolewa kutoka mikono ya Herode akapelekwa nchi ya Misri akiwa na miaka 2. Musa akapelekwa kwenye maji. Kwa unakuta kuna kitu ambacho ukisoma Agano la Kale unamuelewa Mungu kwenye Agano Jipya. Ni safari yeye. Mpaka leo tunapoenda mbinguni kuna watu wanajiuliza maswali, wanakuwa na mashaka, lakini naomba nikwambie watu waliofanikiwa ni watu walioamua kumtegemea Mungu kwa akili zao zote na mawazo yao yote. Natamani usiwe mmoja wa watu wa kunung'unika. Muombe Mungu, atakufungulia njia. Mungu anabadilisha mazingira, ana uwezo, hajawahi kushindwa hata siku moja. Rehema zake na fadhili zake ni mpya kwetu kila siku. Kwa mambo ya kujifunza, la kwanza, kumtegemea Kristo katika hali zote. Yawezekana ukaishiwa kabisa, badala ya kunung'unika, badala ya kumwangalia mwanadamu, angalia Yesu Kristo, atakuvusha. Yawezekana ukaona mambo yamefunga pande zote, Mungu anaweza kufungua mvua tena ikanyesha, akakupa haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho, unajua hili napenda kuliweka sawa. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa nitafanya nini? Muombe sana Mungu akupe maisha marefu ili ukaweze kusimulia watoto wako jinsi ulivyotembea na Mungu, kwa sababu najua utakuwa tajiri, najua Mungu atakupa wanyama na mifugo, najua Mungu atakupa fedha na dhahabu, najua siku moja utaendesha ile gari yako unayoitaka, sina mashaka na hilo. Lakini basi Mungu akupe neema ukaishi mpaka kule useme, jamani, nilipita hapa, nilianzia hivi. Historia lazima uandike. Bwana Yesu asifiwe. Ili uambie kizazi kinachokuja matendo makuu ya nani? Anasema sitakufa nitaishi, ili niyasimulie nini? Matendo makuu ya nani? Kwa Mungu atakupa neema ya kuishi ili ukaje kusimulia kizazi kinachokuja. Usihofu. Huu muda mchache ambao unaona kama unapita kwenye maumivu, naomba nikwambie ni kwa muda tu. Lakini ukiendelea kung'ang'ania, usikengeuke kushoto wala kulia, ukaendelea kumtegemea Mungu, haijalishi umesoma mpaka chuo kikuu au umesoma darasa la kwanza, bado Mungu aliyemuinua Esther, Mungu aliyemuinua Ruth, Mungu aliyemuinua Bikira Mariamu, Mungu aliyemuinua Yusufu yuko hai hata sasa katika jina la Yesu. Haleluya! Na bado ana uwezo wa kufanya mambo yale yale makubwa ambayo huwezi kueleza wala kufanya. Unaweza. Tuimbe wimbo na tupe kuomba kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo katika jina la Yesu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Baba, unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa, makubwa zaidi ya niomba. Baba, unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa, makubwa zaidi ya niomba.
Zaidi. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu unaweza. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambayo imekuwa pamoja nasi katika namna tofauti. Tunashukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, kwa sababu wewe ni mwema na unaweza yote. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetupendelea na kwa neema yako umetupa kibali leo kuwa hapa katika kanisa lako. Tunashukuru kutukumbusha juu ya matendo yako makuu ambao umeyatenda kwa wana wa Israeli. Reba sekori ya raba. Na sisi ni wana wa Israeli kwa sababu tunaelekea kule ambako Yesu Kristo mwana wa Mungu umetulinda. Asante kwa jeshi la malaika, asante kwa ajili ya nuru mchana, asante kwa ajili ya jua, asante kwa ajili ya chakula, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya afya. Tunalibariki jina lako Mungu wetu, tunakutukuza mfalme wa wafalme, tunakuheshimu Bwana wa Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika uaminifu wako tumeweka matumaini yetu, katika uaminifu wako tumeweka imani yetu. Unastahili Bwana kutupa kibali asubuhi ya leo, hata tumeiona siku hii njema, siku ambayo haijawahi kuwepo toka dunia imeanza na haitakuwepo. Baba, pokea sifa, pokea utukufu na shukrani katika jina la Yesu. Ndipo tunakabidhi ibada leo, tunaomba uanze nasi Bwana. Ee Roho Mtakatifu, ukaongoze kadamnasi, ukatupe kibali Bwana, ukanene katikati yetu, tufunulie siri za Baba zilizofichwa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Basi tuimbe pamoja wimbo namba 143, kisha tuende kwenye neno. 143.
Nchi nzuri ya metameta, huonekana ule mbali, naye Yesu hutuongoza, tutafika na sisi huko. Si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko. Si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko. Kule tutawaona wengi wapendao na Yesu, tutashirikiana nao, itakuwa furaha. Si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko. Si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko. Tutamwona na Bwana wetu
Haleluya. Oh yes.
Yesu Kristo Mwokozi wetu, tutashangilia daima, itakuwa furaha. Si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko. Si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko. Si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko. Si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko.
Amen. Haleluya. Muda sio mrefu tutamwona Bwana Yesu. Natamani ukawe na amani tutakapomwona. Haleluya. Wakati wowote, whether tutaishi au tutakufa, bado Yesu ni bado ni mwaminifu katika maisha haya na yale yajayo. Unajua wana wa Israeli hawakuona Mungu kule nchi ya Misri, kule nchi ya Kanaani pekee, walianza kuona Mungu toka bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu atakupa neema ya kumuona ukiwa bado uko duniani. Haleluya. Basi tuketi asubuhi ya leo, somo ambalo tunaliangalia kwa makini ni somo gumu kidogo, lakini kwa watu wenye meno kama wewe ni somo linaweza likawa jepesi sana. Haleluya. Linaitwa nguvu mpya badala ya kustaafu. Nguvu mpya badala ya kustaafu. Mpendwa katika Bwana, katika maisha haya hii duniani hapa tunaambiwa kustaafu kwa serikalini miaka mingapi? 60, 65, Nataka walimu wa vyuo vikuu, majaji na watu kama hao. Lakini ukifika miaka 60, wengine tumebakiza miaka michache sana. Lakini tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kwenye mafunzo ya kustaafu. Kwamba unaenda kustaafu. Kwa kustaafu maana yake nini? Huna tena nguvu ya kufanya kazi. Huwezi tena kuendelea, umechoka. Sasa hiyo ni kitabu cha wanadamu. Hiyo ni kitabu cha wanadamu. Wanadamu wana muda wa kustaafu. Lakini ukisoma hiki kitabu Rao Sekoria Raposha, hiki hapa sijaona neno linaitwa kustaafu. Abraham akiwa na miaka 90 ndio anapata mtoto. Haleluya. Sara akiwa ameishiwa nguvu kwa taratibu za wanawake, maana amepita menopause, hawezi tena kuzaa, hawana tena mahusiano na Abraham, akaconceive akapata mtoto. Huyu anaitwa nani? Mungu. Kwa natamani badala ya kufika tu kuona kwamba kuna siku utakuwa mzee utastaafu, hakuna uzee. Katika safari hii, katika njia hii, hakuna kitu kinaitwa uzee. Ukisoma kitabu cha Yoshua ile sura ya 11 ina 14, Yoshua 14 inatuambia kitu ambacho natamani ukishike kuanzia leo kichwani. Yoshua 14 kuanzia mstari wa 10 mpaka 11, labda tuangalie. Yoshua 14 kuanzia mstari wa 11 mpaka 14. Tunakutana na mwanaume mmoja. Naposema mwanaume na maana ni mtu anajua kupigana, anaweza kuwa ni mwanamke. Lakini ndio maana nasema huyu jamaa, huyu mwanamke ni kama mwanaume tu, kwa sababu anachokifanya ni kikubwa sana. Kwa kuna kutana mwanaume mmoja ambaye anaongea kitu ambacho natamani ukishike asubuhi ya leo. Ndio somo la leo, nguvu ya kusonga mbele badala ya kustaafu. Hakuna kitu kinaitwa kustaafu. Maisha, maadamu unapumua, maadamu una pumzi, usiogope. Sisi wengine kawaida kabisa tunaweza kuamka tukafanya kazi usiku. Mimi sijui kulima, kwa hiyo usije ukaniiga. Sina shamba wala sijui shamba, lakini ninalima kwenye karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nalima mpaka saa 9. Jana nimekwambia nimelala saa 9, saa 8, saa 8:30 na saa 10 nilikuwa macho. Na leo nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa ni mawazo yako tu. Mbona nimechoka? Hiyo lugha haipo. Ni lugha ya kimaskini, sio lugha ya Mungu. Msikilize huyo mwanaume, Yoshua 14 kuanzia mstari wa 11. 14 10 mpaka 11 anasema sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai. Amen. Kwa naomba utambue age is just a number. Ndio maana unapoona mtu anasherehekea sana birthday, sio wengine, yani tunalazimishwa kusherehekea birthday. Mimi sijawahi kuona umuhimu wa birthday, to be honest with you. Wala sina na sioni katika mstari wa Biblia. Ndio sijasema kwamba usisherehekee, lakini unapoona unaanza kusherehekea birthday, nimefika miaka hii, nimekuwa mkubwa, nani amekwambia? Anaongea kuhusu kuwa nini? Kuwa hai. Sikiza kwa makini. Anasema Bwana ameniweka hai. Unaweza kuwa na miaka 70, Mungu amekuweka hai, una nguvu ya kufanya mambo makubwa. Napenda kutoa mfano wa bibi pale kila siku. Akaangalia akasema, baba, nipe kazi ya kufanya hapa, mimi nitafanya. Mimi sitaki kuomba hela hapa. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia ndio. Hakuangalia umri, aliangalia maadamu ana uhai. Uhai ndio msingi. Unaweza kupumua, unaweza kurudisha pumzi ndani, basi ni moto. Amua kufaya badala ya kuritaya. Anasema kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Mungu Bwana alipomwambia Musa neno hili, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Sikiza kwa makini. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliponituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa kwa vita na kutoka nje na kuingia ndani.
Imani ya tofauti sana hii. Kwa usijali una umri gani, maadamu una pumzi unaweza kufanya mambo yote katika yakutiaye nguvu. Hii swala kusema sijui ndio umechoka, sijui wewe ni mzee, sijui una nguvu, haya ni mawazo ya kibinadamu, sio ya kimungu, sio ya Biblia hii. Biblia hamna sehemu ya kustaafu. Kila mara unatakiwa kuwa na moto mpya. Na watu wengi waliofanya mambo makubwa katika kitabu hiki hawakuwa na lugha inaitwa nimechoka, najisikia mchovu mchovu, mnyonge. Ukishaona mtu anaongea jua jitu la hovyo kabisa hili, hakuna cha maana atakachofanya. Maadamu una pumzi inatoka, changamka, amua kumtafuta Mungu, mwambie Baba, nahitaji shughuli, mimi ni moto. Huyu jamaa anaitwa, walikuwa watu watatu, wawili, watatu, wawili ndio waliweza kushinda. Caleb na Joshua ndio walienda kufanya upelelezi wa nchi ya ahadi. Waliporudi wakileta habari njema, wale 10 wengine walileta habari za kipuzi, wakasema nchi ile ni mbaya, lakini wengine wakasema tumeona nchi inayotiririka maziwa na asali. Haleluya! Mtazamo wao ulikuwa ni Mungu anavyofikiri. Natamani leo badala ya kufikiri kibinadamu, ufikiri Mungu anavyofikiri. Waza kama Mungu anavyowaza juu yako. Kwa Caleb akamwambia Joshua, sikiliza bwana, unaona kama kizee, nina mvi, lakini nikijiangalia ninaona nguvu za mtu wa miaka 45. Haleluya! Nikijiangalia na miaka 50 ndio, au na miaka 40 ndio, lakini nikijiangalia najiona kama mtoto wa miaka 20. Kwa ni mtazamo wako, sio kile unachokiona katika uhalisia. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, sio yanaonekana. Yakiwa yanaonekana sio imani tena, ni kitu kingine. Tafuta jina lake. Sisi tunakwenda kwa imani, hatuendi kwa macho. Sisi tunakwenda kwa kuangalia kwa jinsi Mungu alivyosema, hatuendi kwa jinsi ambavyo sisi tunaona. Kitabu cha Zaburi 94, 92 mstari wa 14, maandiko yanasema watatoa utomvu, wataendelea kuzaa matunda hata wakiwa wazee, watakuwa bado wana utomvu na kunawiri. Rabo zegori ya rabo, hata wakati wa uzee wataendelea kutoa matunda, watakuwa na utomvu, bado wana uzima, wana afya, alafu wananawiri na kustawi. Pendwa katika Bwana, ndio maana nilikwambia Mungu hana haraka, aweza kukubariki katika umri ambao huwezi kuamini. Maadamu umeamua kwenda njia hii, usigeuke nyuma. Maadamu umeamua kwenda nchi ya Kanaani, usiangalie unayoyaona, angalia ahadi za Mungu, atakupa haja za moyo wako. Amini hivyo, kwa kichaa kwa hiyo, jua Mungu anaweza. Lakini ukianza kustaafu mapema, mpendwa katika Bwana, hakuna kitakachozuia. Mungu amekuahidi katika Zaburi 92:14, hata wakati wa uzee utaendelea kutoa matunda, hakuna kustaafu. Hata wakati wa uzee utaendelea kuwa fresh na utaendelea kunawiri. Lakini pia Zaburi 71:18 anasema, E Mungu, Zaburi 71:18, hata nikiwa mzee, rebo Zakaria rebo, usiniache mpaka niweze kutangaza juu ya nguvu zako katika kizazi hiki. Nguvu zako ndio ushindi wangu. Kwa badala ya kutegemea nguvu zako, umeamka asubuhi unajisikia mwili unataka kulala, bado unataka kuamka amka, unatoka sasa hivi hapo unashangaa mtu anaenda kulala tena mpaka saa 4, alafu hana wasiwasi. Pendwa katika Bwana, hilo ni pepo, hilo ni jini, hilo ni shetani. Hizo sio tabia za watu wa Mungu. Mwenda bure sio mkaa bure. Narudia tena, mwenda bure sio mkaa bure, ndio anamaliza hapo hapo, amesha staafu. Lakini mwenda bure yuko tayari kuamka hata mapema kwenda kutafutiza, kwa sababu anajua nguvu zake zinapatikana kwa Bwana. Kwa leo natamani kupitia ibada hii, anza kuwa na mawazo ya kuwa na moto mpya badala ya kuanza.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu ninashukuru kwa sababu sio mimi ninaishi, bali Kristo ndani yangu. Ninashukuru kwa sababu hata wakati wa uzee utatia nguvu mpya. Nguvu yako ndiyo ushindi wangu, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Baba, nitafurahia uzuri wako, nitafurahia wema wako katika jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, ukanijalie haja za moyo wangu katika maisha haya, wakati namsubiri Yesu, yale ambayo ni matarajio ya moyo wangu, e Bwana, ukayatimilize. Leo ninaanza upya, sitachoka, sitakata tamaa, sitarudi nyuma, nina nguvu mpya katika jina la Yesu. Sitaangalia umri wangu, nitaangalia makusudi yako, kwa sababu Mungu hujawahi kubadilika. Ni wewe uliyemuinua Musa ukampeleka jangwani akiwa na miaka 40, akaongeza miaka 40 mingine, alafu akachukua wana wa Israeli akawasafirisha kwa miaka 40 mingine. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, hata wakati wa uzee nitauona wema wako. Baba, roho yoyote ya nyumba baba yangu, roho yoyote ya nyumba mama yangu ambayo inanikatisha tamaa, ewe roho ya kukata tamaa, mimi sio sehemu yako. Kufa kwa damu ya Yesu, kufa kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, mimi sichoki, mimi nina nguvu, maadamu nina pumzi, ninapokea nguvu mpya, nguvu ya kwenda mbele, nguvu ya kufanya mambo makubwa, nguvu ya kujitoa, nguvu ya kutesa mwili huu na kuweza kufanikiwa katika jina la Yesu. Hivyo Baba, wakati wa kufunga ninaomba nguvu ya kufunga, wakati wa kuomba ninaomba nguvu ya kuomba. Ninakataa roho ya kukata tamaa, ninakataa roho ya kurudi nyuma katika jina la Yesu. Ile neema aliyoipata Caleb kufika miaka 85, kadri nchi idumupo, kama Yesu hujarudi, ninaomba neema ya uzee mwema katika jina la Yesu. Ninaomba nikawe na nguvu zangu hata wakati wa uzee, nikaendelee kutoa matunda, nikaendelee kutoa utovu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Nipe wepesi Bwana, nipe wepesi Bwana, niondolee mizigo ndani yangu, mawazo mabaya, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kujilaumu, mawazo ya kurudi nyuma, toka katika jina la Yesu. Naomba mawazo ya kuendelea, neema ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ingia kwenye maombi yako binafsi, ongea na Mungu wako, ongea na baba yako, wewe unajua unataka nini. Usiache kumlilia Mungu kwa ajili ya matarajio ya moyo wako. Ongea na baba yako kwa namna tofauti, naye anakusikia sirini, atakujaza kwa jina la Yesu. Pia ombea taifa la Tanzania, ombea pia na kanisa mahali hapa. Baria robo shekoria raba reka bakaria robo she rako maria bose koria raba reka bakaria robo sekoria rebo rako bakaria rabo shekoria raba rako rabo sekoria rabo. Baba, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Baba, naomba neema kwa ajili ya kusonga mbele. Kitu kinaitwa kustaafu hakipo katika maisha haya. Ninaomba msaada wa kuweza kusimama tena, ile nguvu iliyokuwa ndani ya Caleb ikashuke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba neema Bwana kwa ajili ya utumishi uliotukuka, utumishi usio na mashaka katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mahali hapa. Tunashukuru kwa ajili ya kanisa lako. Tunaomba moto mpya kwa ajili ya washirika. Tunaomba moto mpya kwa ajili ya washirika, wakapate kutafuta wewe, wakapate kujua wewe. Kila roho ya kukata tamaa, kurudi nyuma, tunaikemea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, tunainua taifa la Tanzania mikononi mwako. Ewe usiyeshindwa, tunaomba amani ya Tanzania, ukawape viongozi wetu hekima, busara na maarifa, ili wakaongoze taifa hili kwa amani na ushindi katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante maana wewe ni mwema, asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu Makubwa mno, zaidi ya vile tuwazavyo, zaidi ya vile tufikirivyo, kwa nguvu inayotenda kazi katika maisha yetu. Ribazelrebashindrobosa rakabakarienerabosekorienderaba remezakorienderabosha rikabakarienderoboseko rekomarienderebaziorobo rabaziontorobosheke rekebakarienderabosa, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kujibu maombi yetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu, amen. Tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana katika jina la Yesu. Enendeni kwa